MB-TIBA Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia jinsi ya kuondoa uchovu wa neva. Watu wengi wamekuwa wakikutana na hii shida kwa sababu ya uoga, mfadhaiko ama huzuni ambao umekuwa ukipelekea shida sana katika neva the brain. Kuna kuta mtu anachosha sana akili. Sasa kuna vinywaji ambavyo vinarudisha ile nguvu ya ubongo na mtu kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kutoepukana na masuala mengine ya kuchosha mfumo wa neva. Sasa na hii juisi inaweza ukaitengeneza mwenyewe aidha nyumbani kwako ama whatever sehemu yote unapokuwa unaweza ukatengeneza kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Sasa unahitaji uwe na nini? Unahitaji uwe na material kama yanavyoonekana, material ya aina 7 ili uweze kutengeneza hii smoothie kwa ajili ya matumizi ya kuimarisha mfumo wa neva ili uweze kufanya kazi vizuri. Kumbuka ukishatulia namna ubongo unavyoweza kufanya kazi huko kwenye utulivu, unakuwa kwenye hali nzuri zaidi na ufanisi unakuwa ni mkubwa sana. Na hii manake ukishatengeneza hii, kwanza cha kabisa itakusaidia nini? Itakusaidia wewe kukinga na ule uchovu ambao usiokuwa na lazima kabisa. Lakini pia hii huwa inatumika kama kinga ya neva, kuharibika kwa neva kwa sababu ya stress na msongo na woga mkubwa sana ambao unajitengeneza hali ya kuharibu mfumo wa neva. Lakini hii huwa inatumika kama antioxidant, lakini pia huwa inatumika kama lishe. Baadhi ya maeneo utaitumia kama lishe ili kuimarisha afya yako, hususan afya ya mfumo wa neva. Sasa unahitaji na vitu 7 au malighafi ya aina 7 ili uweze kutengeneza hii juice ama smoothie kwa ajili ya matumizi hayo ya kuondoa wasiwasi na kuimarisha mfumo wa neva, hivyo kuupa pia ule ubongo wako uwe na power, uwe na nguvu zaidi. Unahitaji uwe na maziwa ya shairi just available kabisa, lakini unahitaji uwe na tunda la pela, pela tu kama pela. Unahitaji uwe na berries za blue, hizo inaweza ikawa ni juice ya blue ama matunda mwenyewe, sawa. Lakini unahitaji uwe na zabibu nyeusi ama juice yake ama zabibu kabisa. Lakini unahitaji uwe na karanga, karanga tu hizi tunazozifahamu. Lakini inabidi uwe na tende zilizokandwa, tende zinajulikana kabisa available. Lakini inabidi uwe na ngano, vitu 7. Sasa unatengeneza vipi sasa ile juisi ama smoothie ya nguvu ya ubongo? Achilia mbali, kuna watu huwa wanatumia boosters za ubongo lakini hii huwa inaonekana inakuwa na madhara sana. Sasa hii ni vitu ambavyo unaweza ukatumia ukatengeneza mwenyewe. Sasa unashauriwa sasa jinsi ya kuiandaa hii smoothie yako. Manake cha kwanza kabisa unasaga karanga kwenye mashine ya kusagia. Hatua ya kwanza, zile karanga unazisaga kwenye mashine yake ya kusagia kivyake. Lakini ya pili ni kwamba vilivyobaki sasa, vilivyobaki hii karanga tumeshaiondoa tayari. Vilivyobaki, kumebakiwa na pela, kumebakiwa na maziwa ya shairi, kumebakiwa na beli, tumebakiwa na zabibu, lakini pia tumebakiwa na ngano na tumebakiwa na tende zilizokandwa. Maanake tumeshaiondoa hii karanga tayari, tumeshaisaga. Sasa vilivyobaki, weka viungo vyote vilivyobaki katika kwenye blender, unaweka kwenye blender sawa, ili uvisage hadi viwe katika hali ya majimaji, isipokuwa karanga tu, maanake vingine vyote unaviweka katika mashine ambayo unabidi uwe nayo. Kumbuka nishaelekeza mashine unazotakiwa uwe nazo ili uweze kutengeneza hii kitu kiweze kukusaidia, na kama hauna unaweza ukakodi whatever the case, ili uweze kukusaidia wewe kuwa katika mfumo wa kuimarisha afya ya neva. Sasa ukishatengeneza hiyo, kinachofuatia kwamba unaandaa kwenye glasi, umeshatengeneza maji maji, lakini unaongeza kwenye glasi yako nyingine. Ili sasa ukishaweka kwenye glasi ama kwenye kikombe ama kwenye bakuli ile uliyoitengeneza, ile uliosaga kwanza, baada ya hii umeshasaga hii, vile vyote hivi hapa vingine hivi umeshavisaga, lakini sasa unaweka kwenye glasi ama kwenye bakuli ama kwenye kikombe. Hatua ya tatu ni kwamba unaongeza sasa hizi karanga zilizokuwa zimesagwa tayari, sawa, zimeshasagwa hizi, alafu kaziongeza mle kwenye ile juice uliyo tayari uliyoikamua, ile smoothie uliyoitengeneza, ukaongeza Hapo utakapoongeza maana yake unaendelea kufanyaje? Unaendelea kuchanganya. Ya mwisho sasa unaendelea kuchanganya. Ukishachanganya tayari itakuwa iko katika hali nzuri kabisa. Lakini sio lazima kuongeza sukari ama vikorezo, sio lazima. Lakini kama unaona kuna uhitaji pia unaweza ukatumia asali ili kuepukana na masuala mengine ya kuweka kama sukari. Sukari inakuwa inatia tena utamu ambao mwisho wa siku unaanza kuleta athari. Ipo video niliyoelezea athari ya vinywaji vilivyotiwa utamu. Mojawapo inakuta inaleta athari nyingi sana. Unaweza ukaitafuta pia ukajifunza. Ili sasa katika swala zima, katika point au kipengele cha kuongeza utamu, inabidi uangalie niweke nini. Kama sio lazima sana unaweza ukaachana nayo. Hii ndio juisi ama smoothie ya nguvu ya ubongo, power of the brain. Hii kama inavyoonekana hapa. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, subscribe, lakini pia huwa tuna upload video nyingi sana kila siku. Unaweza kuwa mtu wa kwanza kutazama kama utapenda hizi contents, pia ukabonyeza alama ya kengele. MB Tiba Ministry, maisha na afya.